Jumapili tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 9 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Mzalendo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yainyosha Kagera Sugar. Mmoja idadi ya bao iliyoruhusu timu ya Kagera Sugar katika mchezo dhidi ya Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Alcantara amekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba biashara namba zinaongea. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yachukua alama 3 Kagera. Perez achukizwa na matendo ya Zidane. Ni huko Hispania katika timu ya Madrid, ni baada ya Bale kuondoka ndani ya timu hiyo. Habari nyingine nasema bilionea wa Nigeria wazawadia watoto wake Ferrari Portofino. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara, kipa biashara kikwazo Simba. Shuti la Mukoko laipeleka Yanga kileleni ligi kuu. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Mukoko aipaisha Yanga. Simba itaendelea kunyanyasa Biashara United leo? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Neymar kuwafunika Ronaldo Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Yanga mwendo mdogo mdogo. Simba kujiuliza kwa Biashara United leo. Na habari nyingine nasema Menina waasa vijana kufanya kazi. Na habari nyingine nasema Zidane asema sijawahi kuwa na tatizo na Bale. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema bwali ya ndani tutawakera. Na habari nyingine nasema huu moto hauzimwi, Mukoko haboi wala hapoi, Yanga kileleni ikishinda goli 1-0. Hadi sasa Yanga iko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imefikisha pointi 7. Simba yamshtua kocha na Wema asema jamani niacheni. Baba ampa Samatta ruksa. Ruksa ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Mbeya City versus Azam FC leo Jumapili saa 8 kamili mchana, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na Arteta avimba kisa Aubameyang. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema balaa Thiago katua mwanangu, hao Chelsea wanalo hilo. Aguero labda Novemba huko. Big match ni Chelsea na Liverpool leo Jumapili saa 12:30. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni yeye Tonombe. Morrison Luis wakabidhiwa show, Sven apewa jukumu zito. Tunaanza kuwakera ni Simba versus Biashara leo Jumapili kuanzia mishale saa 1 kamili usiku. Fulham wajitosa kumbakisha Samatta England. Simba imecheza michezo 4, ushindi michezo 3, sare 1, kupoteza 0. Na maana hajapoteza mchezo wowote dhidi ya Biashara United. Hapa Simba na pointi 4, Mzamiru amefunga magoli 2, Chama ametoa assist 1, Morrison assist 1. Simba ikiwa ni mchezo dhidi ya Biashara United siku ya leo kuanzia mishale saa 1 kamili usiku, huku Biashara ikiwa imeshafunga magoli 2 na ina pointi 6. Biashara imecheza michezo 9, ushindi 0, sare 3, kupoteza 6. Masalpong awafunika mastaa wote Simba. Katika upande wa burudani tunalo gazeti Amani lenye likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya kumtuhumu wizi. Tanasha Zuchu kimewaka. Na Njemba kortini kwa kumtendea mtoto ukatili wa kingono. Gazeti hili la Amani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.